Oh yes, asante sana kwa kutupa time yako na kufuatilia ENEWZ, lakini ukiwa unatuangalia hapo hakikisha unacheza tatu mzuka. Leo nilikuwa nabishana hapa na Sabara, ananiambia timu yangu imejikunja mate. Hii nguo ndo style yake babu, vipi?
Barbie things, eh?
Usha yeah, babu thing ushazoea tu kunyoosha hii sio nani. Yes bwana, kama unakumbuka kwamba Nini ni moja kati ya wasanii ambao walikuwa katika ile lebo ya MJ Records ambayo ilikuwa inasimamiwa actually na Daxo Chali, lakini kuna mambo fulani fulani hivi yalitokea, then Nini akaondoka na sasa hivi Nini anasimamiwa na Nay wa Mitego. Yeah.
Yes, anasimamiwa na Nay wa Mitego ambaye kila siku Nini anatuambia kwamba sio boyfriend wake. But anyway, toka wameanza kufanya kazi, hii ni rekodi ya pili wameitoa inaitwa Kolo. Leo kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV, Nini anasema kwamba huu ndo mziki ambao umemtambulisha kwa mashabiki wake.
Yeah.
Daxo Chali alikuwa anamfanya aimbe nyimbo ambazo hazielewi au muziki ambao haujui.
Ambazo
Watu wengi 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 wamemjua Nini kupitia Niwe Dawa. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba fan base yangu imeongezeka imeongezeka kuliko kipindi kile. Pia naweza nikasema pia ni fan base imeongezeka. Ukiangalia pia mziki ambao nauimba sasa hivi ni tofauti ambao nilikuwa nauimba kwa Daxo Chali. Kwa sababu mziki naoimba sasa hivi ni ule mziki watu ambao Watanzania wengi washazoea kusikia, tofauti na mziki niliokuwa naimba kwa Daxo. Sisemi kwamba ulikuwa ni mziki mbaya, no, lakini ni mziki ambao Watanzania wengi bado hawajauelewa, bado hawajatokea kuuelewa. Ni mziki wa tofauti sana. Kwa hiyo naweza nikasema nimeimprove kwa kiasi kikubwa sana sana sana.
Hakukupa njia sahihi ambayo unatakiwa upite ili ufike kuwa Nini wa sasa hivi.
Siwezi kujibu hilo swali kwa sababu according to him, kwa upande wake yeye aliona kwamba it's time sisi tufanye kitu cha tofauti, kitu ambacho Watanzania labda hawajakizoea, kitu ambacho Watanzania labda wanatamani kukisikia, hawajawahi kukipata. Kwa hiyo sijui yeye aliwaza nini au yeye alitarget nini kwa upande wake yeye, lakini
According to wewe,
according to mimi, mziki na enjoy sana kuimba mziki ambao naimba sasa hivi.
ule mziki wa Daxo unaona ulikuwa unakosea.
Kama nilivyosema, sijui yeye alikuwa na target nini. Sisemi kwamba alikuwa anakosea.
Wewe kama Nini unahisi alikuwa anakosea, hakuwa anakupitisha njia zako?
Yeah, of course alikuwa anipitishi njia zangu. Ni mziki ambao nilikuwa kwanza mimi mwenyewe si hata mimi mwenyewe ulikuwa ni mgeni kwangu, not familiar. Kwa hiyo naweza nikasema ulikuwa sio mziki ambao mwenyewe nimeuzoea kuimba, lakini nilivyofika kwake akaniimbisha and of course niliimba. Hivyo naweza nikasema kwamba yes, ule haukuwa, yani ni mziki ambao mimi mwenyewe binafsi nilikuwa sijauzoea na wala siujui, nimeenda kuujulia kwake. Uliniona kolo, ulikosa kipi ukaniacha solo, au ridhiki eti mimi ndo mbolo, nigeuke muziki ukanigeuza kiporo, kiporo, wala sitamani wenda uwezo fungu langu.
Lakini pia kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV leo Nini anatuambia kuhusiana na kusimamiwa na Free Nation ambayo ni record label iko chini ya msanii maarufu wa muziki wa Bongo Flava na rap kwa muda mrefu tu, Nay wa Mitego. Basically Nay wa Mitego kwa sasa hana rekodi ambayo ni kubwa, hana hit record.
Ni kubwa, hana hit song.
Na kwa tafsiri ya macho ya kijamii tunasema ni msanii ambaye hafanyi vizuri kwa sasa.
Yeah.
So swali ni kwamba anakubalije kusimamiwa na msanii ambaye kwa namna moja ama nyingine kwa sasa hayupo kwenye level ya juu kama wasanii wengine au kwenye level ya juu ambayo ashawahi kufikia awali? Nini anajibu hivi?
Sioni hata kama amefeli kimuziki kwa sababu ni mtu ambaye naona kila siku anafanya kazi na zinafanya vizuri, anafanya show nyingi. Kwa hiyo sioni yani kufailure yake iko sehemu gani. Ni mtu ambaye anajua game ya muziki ikoje. Kwa hiyo kwangu mimi naona is a perfect person ya kunisimamia mimi kwa sababu ni mtu ambaye kama ulivyosema ni amekuwa kwenye game ya muziki muda mrefu, ana exposure ya kutosha. Kwa hiyo iko hivyo. Sidhani kama amefeli kimuziki. Kila mtu tunarudi pale pale kwenye opinions, kila mtu ana opinion yake.
Wanaosema leo hii kwamba Nay amefeli kimziki, wewe ambaye uko karibu naye unawaambiaje?
Siwezi kuingilia opinion yao, lakini kwa upande wangu mimi kama nilivyosema, sioni kama iko hivyo kwa sababu kama ni mtu ambaye huwa mara nyingi niko naye, naona kazi zake zinaendaje, ni mtu ambaye naona anafanya shows nyingi, although maybe hazionekani.
Show za wapi?
Unajua watu siku hizi tumezoea mtu akifanya show mpaka post Instagram nini, lakini siwezi kusema za wapi kwa sababu unajua mpaka mwenyewe hajapost inamaanisha hataki watu wajue. Kwa hiyo all in all ni kwamba sisi ambao maybe tuko naye karibu tunaona what he's doing and what he gets ama what he gains.